Asante kwa majina, naitwa Hamadi Satira Ndambike Mbeare, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Niombe nitumie fursa hii kuzungumza na wanambeya lakini na Watanzania wenzangu kutokana na hichi ambacho kipo mbele yetu. Kama ambavyo viongozi wetu wakuu wa chama kupitia katibu wetu mkuu wa chama taifa Kamanda John John Mnyika alizungumza na umma kutukumbusha ama kutujulisha juu ya jambo ambalo litakwenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu, ambapo ikumbukwe wote siku hiyo tutakwenda kushiriki kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana ya viongozi wa ngazi ya kijiji, kwa maana ya mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe mchanganyiko pamoja na wajumbe wanawake. Vile vile kwenye ngazi zetu za mitaa tutachagua mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wake. Aidha kwenye miji midogo vile vile tutachagua mwenyekiti wa kitongoji kwenye hiyo miji midogo. Na hivyo nitumie fursa hii kuwaomba wanambeya wote lakini Watanzania wote kwa ujumla wake kwamba ili tupate haki ya kupiga kura tarehe 27 na kuchagua kiongozi tutayemtaka, sharti la kwanza ni lazima uwe umejiandikisha kwenye daftari la mkazi, kwenye eneo ambalo wewe unatoka, kwenye eneo ambalo utaishi, lakini kwenye eneo ambalo wewe utakwenda kupiga kura. Hilo eneo ndio unapaswa kujiandikisha. Na mimi nitumie kukumbusha kama ambavyo alisema katibu mkuu wetu kwamba kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha mpiga kura hakiwezi kukupa haki ya wewe kuwa mpiga kura kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kitu pekee ambacho kitakupa uhalali wa wewe kumpigia mwenyekiti unayemtaka, kumpigia mjumbe unayemtaka, mwenyekiti wa kitongoji unayemtaka, mwenyekiti wa serikali za mtaa unayemtaka ni baada tu wewe kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ambalo litaanza kuandikishwa tarehe 11 kesho kutwa Ijumaa mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Na hivyo nitumie mwito leo kwenye mkoa wangu wa Mbeya, leo ninavyozungumza tarehe 9, majimbo mengi yametumia siku ya leo kuapisha mawakala mbalimbali ambao watahusika kwa ajili ya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la mkazi. Na hivyo niwashukuru mkoa wangu wa Mbeya, majimbo mbalimbali, Mbeya vijijini, jimbo la Rungwe, jimbo la Mbarali, jimbo la Busokelo, Kyela na majimbo yote yanayozunguka mkoa wa Mbeya. Niwashukuru kwa maandalizi ambayo mmekwenda kuandaa mawakala lakini kwenda kupata viapo vyao. Niwashukuru sana. Kweli ni kwamba hatujatekeleza kwa 100%, uapishaji unaendelea, na mimi nitoe mwito kwa wale ambao watakwenda kuapishwa kesho. Mfano Mbeya mjini, kwa taarifa nilizozipokea kutoka kwa viongozi ni kwamba wao wataunganishwa kwa pamoja kwenye ukumbi wa Mkapa na mawakala wote watakutana pale kwa ajili ya kwenda kuapishwa. Hivyo nitoe mwito kwa mawakala wote ambao wameandaliwa kwa jimbo la Mbeya mjini na wengine wote tujitokeze kwenda kuwasindikiza wenzetu ili wakapate kiapo na kupata haki ya kuwa sehemu ya uandikishaji, kuwa mawakala wa uandikishaji kwenye daftari la mkazi. Vile vile kwenye majimbo mengine ambayo nimepata taarifa, mfano Kyela, kwamba wao wameapisha leo baadhi na baadhi ya kata zingine zitaapishwa kesho, kwa sababu wao wanaapishiwa kwenye makata na wengine kwenye mitaa yao ama kwenye vijiji vyao. Kwa hiyo nao nitoe mwito na maeneo mbalimbali. Aidha yamkini kuna maeneo ambayo wakala kwa namna moja au nyingine hajaweza kufika kuapa kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake. Na uzuri kwenye ratiba ambayo tulipokea hakuna tarehe rasmi ambayo inaonyesha ni lini mawakala wataapishwa. Vile vile sasa tutumie fursa hiyo kwa wale ambao walichelewa ama kwa namna moja nyingine hawakupatikana, waendelee kupeleka mawakala kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye ngazi zao, kwa kuwa hakuna deadline ya mwisho, ili na wao wapate nafuu na wapate haki ya kwenda kusimamia zoezi hilo. Na mimi nitoe mwito kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waendelee kuwapokea mawakala kwa vituo ambavyo havikupatiwa mawakala ili na wao wakapate fursa hiyo. Lakini ndugu zangu wa Tanzania na wana Mbeya, niwakumbushe jambo la msingi ni kwenda kujiandikisha kuanzia tarehe 11 Ijumaa. Kila mmoja ahakikishe anakwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Vile vile niwaombe viongozi wetu wa dini, taasisi zote za kidini, dini zote, taasisi zote za kiserikali, lakini taasisi zote za kiraia, mashirika mbalimbali, Watu wote kwa namna, na sisi tukiwemo viongozi wa vyama vya siasa na vyama vya siasa vyenyewe, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, wa ACT, wa NCCR na sisi wenyewe Chadema, kila mmoja ajitokeze kuhakikisha anahamasisha wananchi, anahamasisha watu wote wajitokeze na wajiandikishe kwenye daftari la mkazi, ili tarehe 27 kila mmoja akapate fursa ya kuchagua kiongozi atakayekuwa na mhitaji yeye. Na sisi kama Chadema tumesema tumejiandaa. Mkoa wa Mbeya tuko sawasawa, nchi yetu tuko sawasawa. Tulichosema hakuna kitongoji tutaacha mtu tusiweke mgombea, hakuna kijiji kitakachoachwa wazi, hakuna mjumbe mahala patakapoachwa wazi. Sisi tunajihakikishia kwamba tutaweka wagombea kwa 100%. Na nitoe mwito kwa viongozi wangu wa ngazi za majimbo, ngazi za wilaya, ngazi za kata, ngazi za matawi, ngazi za msingi, kwamba sisi zoezi la kutafuta wagombea bado halijafungwa, litafungwa mpaka ile tarehe tutakapotangaza vinginevyo. Kwa hiyo nitoe mwito kuhakikisha nafasi zote zinakuwa na wagombea, na sio ili mradi wagombea, wagombea bora, ili ambao wataleta ushindani, lakini wataleta mabadiliko kuhakikisha wanakwenda kuwafanyia maendeleo watu waliowachagua. Na sisi tumeshasema Chadema tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Kiongozi bora kwa manufaa ya maendeleo ya mtaa wako, maendeleo ya kijiji chako, maendeleo ya kitongoji chako ni kiongozi yule anayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sisi tumejiandaa, tunawaomba wananchi wote kajitokezeni kujiandikisha tarehe 27, twende tukapige kura kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa maslahi mapana ya kijiji chako, ya mtaa wako na kitongoji chako. Na sisi tumesema kauli mbiu yetu ni hii: kura yako ndiyo maisha yako. Narudia tena, kura yako ndiyo maisha yako. Kwa hiyo kwa maisha tulionayo, ili upate maisha bora itategemeana na kura yako ya tarehe 27. Na ili upate haki ya kuitumia kura yako tarehe 27 lazima uwe umejiandikisha kwenye daftari la mkazi kwenye eneo ambalo unaishi na eneo ambalo utapigia kura. Kwa hiyo hivyo ni waombe kwamba kura yako ina thamani. Kura yako ina thamani kwa mfanyabiashara, ina thamani kwa mama ntilie, ina thamani kwa kila mtu, kwa mfanyakazi. Wafanyakazi jitokezeni, kajiandikishe ili mkapate haki ya kupiga kura, ili tukaondokane na haya mambo ya vikokotoo. Ni lazima tuhakikishe tunapata kiongozi bora, na kiongozi bora ni yule anayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Baada ya kuzungumza hayo, niwatakie kila la heri wale ambao tunaendelea kwenda kuapa, tukaape kwa amani na utulivu, lakini wale ambao wanaenda kuapishwa, katumieni demokrasia ikatawale zaidi. Vyama vyote ni sawa kwenye chini ya sheria ambayo ipo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile wa Tanzania, vile vile watu wa dini, wachungaji, mashehe, kila mmoja akaendelee kuombea amani na utulivu katika taifa letu, ili zoezi hili likaisha kwa upendo na amani, na hatimaye tarehe 27 tukapate kiongozi atakayekuwa amechaguliwa na kura za watu, kiongozi anayetokana na watu wenyewe kupitia Mungu, kwa sababu Mungu anayeteua viongozi. Unaweza ukajiona wewe una thamani, lakini Mungu akasema wewe bado. Sisi tunaamini kupitia kura zenu, kupitia vilio vyenu ndio Mungu atasikia, lakini sharti ni lazima uwe umeshajiandikisha. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, tukaendelee kuwa na amani na utulivu katika taifa letu, tukisubiri tarehe 27 kupata kiongozi bora, na kiongozi bora ni yule anayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kanifikishieni taarifa huko vyombo vya habari, taarifa inaomba mkatusaidie kuelimisha jamii juu ya kujiandikisha na juu ya kupiga kura ili kupata viongozi kwa manufaa yetu sisi sote. Na Mungu wa mbinguni awe nanyi. Hamadi Mbayare, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Asanteni sana.